Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Ye Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Kwa leo ninaongelea zaka ya nchi inavyoweza kuondoa mazuio ya kiroho na mazuio ya kiuchumi. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari ule wa 25. Biblia inasema, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, napatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Na hiyo nchi maana yake ardhi, nchi maana yake ardhi, ya watapika wenyeji wake na kuwatoa. Mambo ya Walawi 27:30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni ya matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Zaka yote ya nchi maana yake ardhi, ni takatifu kwa Bwana. Kwa unapoitoa hii zaka ya nchi, Bwana anachosababisha, anasababisha miungu kutapika vile ilivyoshikilia ndani ya ardhi. Kutoka 12:12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nami nitapita katika nchi ya Misri, katika ardhi ya Misri, nami nitafanya hukumu. Nitaihukumu miungu iliyowashikilia katika Misri, inayowamiliki katika ardhi ya Misri, na hiyo miungu itawaachia. Nimeweka hayo maandiko matatu ili kumsaidia msikilizaji na mtazamaji kwamba katika ardhi ya taifa lolote kuna miungu inayomiliki na kutawala juu ya ardhi ya taifa lile. Kwa ardhi inamilikiwa na makabila yanayounda taifa. Ardhi ni ya makabila, ardhi ni ya watu ambao Mungu aliwaweka toka kuweka misingi ya dunia, wakae eneo hilo, wale wakiungana pamoja, wakaunganisha ardhi yao, wanatengeneza kitu kinaitwa taifa. Taifa ni muunganiko wa makabila. Kwa makabila mbalimbali yaliyomo ndani ya taifa yakiungana pamoja tokea kwenye nchi yao, yanatengeneza kitu kinachoitwa taifa. Lakini unaposema nchi, maana yake ni nini? Nchi ni ardhi yenye mipaka halali. Kwa ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza wanataja waziwazi kwamba the land. Hawaongei kama Kiswahili kinavyosema nchi. Ukisema nchi maana yake ni kama unaongea taifa. No, no, no. Biblia inaposema nchi maana yake inaongelea ardhi. Leo nataka tuangalie Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Bwana anasema nitapita katika nchi ya Misri. I will pass through the land of Egypt and I will strike down every firstborn. Kwa anasema atapita kwenye ardhi ya nchi ya Misri kwa sababu imewashikilia watu wake. Kutoka 12:12. Bwana anasema I will pass through, nitapita katika ardhi ya nchi ya Misri au ardhi ya taifa la Misri. I will pass through the land of Egypt. Anasema I will execute judgment against all gods of Egypt. Kwa anasema nitafanya Nitahukumu na kuhukumu miungu inayotawala na inayomiliki ardhi ya Misri. Kwa wale ambao sio wasomaji sana wa Biblia wanaweza wasielewe nini maana ya haya maneno. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37, wana wa Israeli waliuza nafsi zao, waliuza maisha yao kwa miungu ya Misri. Kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 26, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika lile birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Kwa hawa walipomchukua Yusufu wakaenda naye mpaka Misri. Mwanzo 37 mstari wa 36, soma. Nao Wamidiani waliomnunua Yusufu wakamuuza tena Yusufu mara ya pili kule Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Kwa hapa tunamuona mtu aliyebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yake anauzwa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo lilikuwa ndani ya Yusufu. Kwa wakati wanamuuza Yusufu, walikuwa wanauza maisha yao, baraka zao, urithi wao, heshima yao, future yao waliuza. Tendo lile waliuza maisha yao, wakauza vizazi vyao. Kwa nini ninasema hivyo? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yusufu ni nani? Kwa nini hakuuzwa Rubeni? Kwa nini hakuuzwa Yuda? Kwa nini hakuuzwa Isakari? Kwa nini auzwe Yusufu? Yusufu ni nani ndani ya familia? Kwa nini hakuuzwa Rubeni? Kwa nini hakuuzwa Isakari? Yakobo alikuwa na watoto 12. Kwa nini Yusufu? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Na wana wa Rubeni, mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini kwa kuwa alinajisi kitanda cha baba yake, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena na saba ihesabiwe kwa kuifata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa nani? Yusufu. Kwa wakati wanamuuza Yusufu, walikuwa wanauza mzaliwa wa kwanza wa Israeli, wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Kwa lugha nyingine, waliuza kabila 12 za wana wa Israeli, zikapelekwa Misri, zikanunuliwa. Kwa wale walionunua wakapata uhalali wa kiroho wa kumiliki Israeli na alivyo navyo. Kwa hapa kuna tendo la kuuza na kuna tendo la kununua. Kwa hapa tunaona Yusufu ananunuliwa, na Yusufu ndiye Israeli. Ndio maana ule mstari tuliosoma Kutoka 12:12, Mungu anasema nitapiga mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama katika nchi ya Misri, ili wamwachilie mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa Bwana alipokuwa anawafuata wana wa Israeli, alikuwa anamfuata mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Biblia ndivyo inavyosema, Israeli ni mwanangu, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Huyu aliyeuzwa ni nani? Mwanzo 3:19. Biblia inasema wewe ni udongo, wewe ni ardhi, mavumbini ulitoka. Kwa wakati wanamuuza Yusuf, Walikuwa wanauza natural yake, asili yake, udongo. Kwa kabla Mungu hajaweka pumzi ya uhai ndani ya mtu, anaanza kuwa udongo. Ndio maana ndani ya tumbo la mwanamke kuna mayai yanaitwa udongo. Kwenye viuno vya mwanamume kuna mbegu zinaitwa udongo. Zaeni mkaongezeke. Kwa mtu ni udongo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuthibitisha mtu ni udongo. Tusome kuanzia mstari wa 44. Biblia inasema upande wa mwili wa asili, sema mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Kwa Biblia hapa inatuonyesha kuna miili miwili. Kuna mwili wa asili huu, lakini siku utakapokufa huu mwili hauendi mbinguni, utavishwa mwili wa roho. Huu utakuwa umeoza. Kwa watu walikuwa wanajiuliza wafu wanafufuliwaje sasa? Kuna makabila ambayo hayaziki, sisi kama wanazika, yanachoma mtu anabaki majivu. Sasa kama una mawazo kwamba ile mifupa yake itakusanyana, itaungana, utoke wewe tena, hizo ni fikira. Kwa anasema kwa sababu wewe ni udongo, udongoni utarudi. Siku ya kufufuka kwako, Bwana aliyekuvisha mwili huu atakuvisha mwili wa roho. Kupandwa katika mwili wa asili, ufufuliwa katika mwili wa roho. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishwa. Lakini hautangulii ule wa roho, hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Maanake mwili ndio wa asili toka kwa baba na mama ndio unaotangulia. Hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni udongo. Kwa mtu wa kwanza hatoka katika nchi ni udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Kwa baba yako na mama yako unarithi baba yako na mama yako alivyo katika mwili wako. Kwa hata baba yako ukasema simjui, sikumuona, maadamu alikuzaa wewe ni sawa sana baba yako na mama yako. Kwa Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 44 hadi 49. Kwa hapa mtu unayejifunza unaelewa kwamba wewe huwezi ukajitenga na udongo ukasema mimi ni wa kiroho. Roho yake inakaa kwenye udongo. Udongo toka wapi? Kwenye kabila. Udongo toka wapi? Kwenye ukoo. Udongo toka wapi? Kwenye familia. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi. Biblia inasema wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Waliuzwa lini? Waliuzwa lini? Na waliuzwa wapi? Hilo ndio swali. Kwa wana wa Israeli wakaoa, wakajiuza nafsi zao kwa miungu ya Misri. Kwa Bwana wakati anasema damu ya mwana kondoo imwagike, alikuwa analipa deni. Alikuwa anailipa deni miungu ya Misri iachie watu iliyowanunua. Kwa miungu ya ukoo, miungu ya kabila, miungu ya familia inaweza ikanunua watu na ikauziwa watu. Kwa Biblia hapa inasema wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila kabila, watu wa kila ukoo, watu wa kila familia, ukawafanya kuwa, ukawafanya wamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa damu ya Yesu Kristo inapomwagika, inamwagika kwenye ardhi kuwatafuta waliotoka kwenye ardhi ili wabadilishwe. Kwa Bwana anapoiachilia damu, inakwenda kwenye mlango wa kabila, kwenye asili. Maana yake wengi tunateswa na asili.
Vifungo vya asili, tabia za asili, mienendo ya asili ndiyo inayopingana na kitu cha Mungu. Biblia inasema mwili wako unapingana na roho yako. Wagalatia ndivyo anavyosema. Nendeni kwa roho, wala hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili upingana, mwili ushindana. Kwa Biblia inaposema mwili, inaongelea ile asili yako, haitaki ibada. Kwa anasema nendeni kwa roho, maana yake mwili wako lazima uutiishe. Huwezi kutiisha mwili wako kama hautaanza kuutiisha tokea ulikotokea kwenye ardhi. Kama walivyo wa udongo ndivyo alivyo wa udongo. Wakorinto wa kwanza 15:47. Kwa Bwana anakutafuta sasa. Kwa wana wa Israeli wakakaa Misri, kwenye ardhi ya Misri, wakamilikiwa na miungu ya Misri mpaka mwaka wa 400. Wana wa Israeli walipouzwa Misri, wakawekwa chini ya miungu ya Misri miaka 400. Kwa sababu wao sio wenyeji, walikaa kama watumwa. Hawakuwa na ardhi Misri, ila walikaa kwenye ardhi ya Wamisri. Kwa ile miungu ya Misri iliyowanunua ikawatumikisha. Biblia inaeleza Israeli walitwezwa sana. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 24 hadi 25, Biblia inasema Israeli wakalia sana. Bwana akawaangalia, Bwana akalikumbuka agano lake, Mungu akawatoa. Ukienda Kutoka 12:12, ule mchakato wa wana wa Israeli kutoka Misri ulichukua miaka 30. Mwanzo sura ya 15, Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utakaa miaka 400. Ukienda Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 31, Israeli walikaa miaka 430. Hii 30 iliyoongezeka ni miaka ya vita. Maana yake ukichelewa kulianzisha utaendelea kushikiliwa. Kwa watu wengi kwa kuchelewa kuchukua hatua wamechelewa kufikia kwenye baraka zao. Kwa hii miaka 30 walipambana na miungu ya ardhi, walipambana na miungu ya Misri. Wale ambao ni wasomaji mnakumbuka Mungu anamuita Musa Kutoka sura ya 3. Anamwambia nenda kwa Farao, mwambie nenda kamueleze Farao awaachie watu wangu. Kwa Biblia inasema Musa alipopeleka ule ujumbe, Farao ndipo alivyoendelea kuwatesa wana wa Israeli Misri. Kutoka 12:12 na kurudisha pale pale. Bwana anasema nitafanya hukumu. Kwa Mungu wa kwanza aliyekuwa anamiliki Israeli kwenye ardhi ya Misri alipigwa, kitabu cha Kutoka sura ya 7. Kwa Misri ilikuwa na miungu mingi, lakini 10 ndiyo ilikuwa Konkodi. Kwa hii miungu 10 mikubwa ilikuwa inamiliki watu tokea kwenye ardhi ya Misri. Hii miungu 10 mikubwa ilikuwa inamiliki watu walioko katika taifa la Misri tokea kwenye ardhi. Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 25. Hapa tunamuona Mungu aliyekuwa anamiliki ardhi ya Misri kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ustawisho, kwa ajili ya kila kitu cha kijani kibichi. Kutoka sura ya 7 iandike mstari wa 14 hadi wa 25. Kuna Mungu wa kwanza kati ya miungu 10 iliyokuwa inamiliki Misri. Huyo Mungu alikuwa anaitwa Osiris. Osiris tunamsoma Kutoka sura ya 7 ule mstari wa 14 hadi 25. Alikuwa ni Mungu wa kilimo. Kwa Wamisri kabla hawajalima, Wamisri kabla hawajaotesha chochote, walimuomba Mungu anaitwa Osiris. Alikuwa ni Mungu wa kilimo. Kwa watu mbalimbali ambao mnafahamu haya mambo vizuri, kila kabila ukifuatilia vizuri lina Mungu wa kilimo. Haya makabila yetu yana miungu mingi sana. Unaweza ukakaa kijijini Unaona watu kabla hawajaanza kulima kuna vitu wanafanya before hawajapeleka mbegu shambani. Kwa hapa ninachokiongea kwako, nataka ufahamu neno moja tu, kwamba ardhi ya Misri kwa ajili ya kilimo ilimilikiwa na mungu anaitwa Osiris. Kwa Osiris huyu mungu wa kilimo alikaa kwenye maji ya mto Naili, kwa akawa anaimiliki ardhi ya Misri. Kwa wana wa Israeli kama unafahamu, walikaa Misri. Kwa hiyo waliponunuliwa waliwekwa chini ya Osiris, mungu wa kilimo, wakapewa ardhi ya Goshen wakiwa chini ya mamlaka ya miungu ya namna hiyo. Bwana akampiga Osiris, akamwambia achia watu wangu. Biblia inasema moyo wa Farao ukawa mgumu. Lakini katika ulimwengu wa roho vita ilifanyika. Maana yake nini, mchungaji? Unapoenda kulima popote, kabla hujapeleka mbegu, shughulikia miungu ya eneo. Wale ambao tunalima, wale ambao tunafuga, wale ambao tunakwenda kulima ardhi yoyote, kabla hujapeleka mbegu kuipanda kwenye ardhi hiyo, itakatifuze. Ukisoma Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia kwenye udongo, mbegu imefia kwenye ardhi ilikopandwa. Kwa eneo unaloenda kulima, eneo unaloenda kufanyia biashara, eneo unaloenda kufugia, kuna miungu inayoshughulika na hicho unachokifanya pale. Kabla haujafanya, takatifuza. Kwa wale ambao mmesoma kitabu changu, nimeeleza zaka maana yake kinachotakasa. Zaka inaitwa zakati kwa lugha ya Kiarabu. Neno zaka limetoka kwenye neno la Kiarabu zakati. Zakati maana yake kinachotakasa. Kwa kama shamba ni lako, maana yake lisamanishe thamani yake, itolee zaka. Kama shamba ni la kukodi, ile unayokodia, kabla hujamlipa mwenye ardhi ya kukodisha, itolee zaka. Bwana anasema Kutoka 12:12, nitapita katika ardhi ya Misri. Kwa kama Mungu anaweza kupita kwenye ardhi ya Misri, kwa nini asipite kwenye ardhi ya Morogoro? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Kagera? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Singida? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Mwanza? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Geita? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Simiyu? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Dar es Salaam? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Dodoma? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Iringa? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Njombe? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Rukwa? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Katavi? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Tabora? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Kigoma? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Musoma? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Ruvuma? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Lindi Mtwara? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Pwani ya Dar es Salaam? Kwa nini asipite kwenye ardhi ya Tanga? Mungu anaweza kupita. Bwana anasema nitapita kwenye ardhi. Ukimwambia Mungu haje shambani, anakuja. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12, Mungu anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Wale wanaolima walime na Mungu anayepita kwenye ardhi. Wale wanaofanya chochote kwenye ardhi bila kuidhibiti miungu itakudhibiti. Israeli walidhibitiwa. Kwa wewe kuwa na Mungu asiyefanya kazi hakumtishi shetani. Yeremia 33:3 anasema niite. Unamuita kwenye nini? Kwenye ardhi. Unamuita kwenye eneo unalofanyia biashara, unalofanyia kazi kimfumo, kwenye ardhi ya Misri. Nami nitafanya hukumu, nitaihukumu miungu iliyopo kwenye ardhi ya Misri ili iachie wanangu. Na mfumo wa kufanya hiyo miungu ihukumiwe na ikuache ni wewe kuitolea, kutoa zaka ya ardhi yako. Yale mapigo 10 sio ya kuimba nyimbo, ni vita imekaa miaka 30. Mungu wa pili aliyepigwa tokea kwenye ardhi ya Misri alikuwa ni mungu anaitwa Ekti. Huyu alikuwa ni mungu wa ustawisho, mungu wa utajiri, mungu wa biashara. Ukisoma Kutoka 8 mstari wa 8 hadi wa 5 unaona pigo la vyura. Kwa watu wa Misri waliabudu mungu mwenye sura ya chura, alikuwa anaitwa mungu wa utajiri. Ndio Asia yote wanaabudu mpaka huko China mpaka leo hii. Kwa unapofanya biashara na Mchina, fahamu mungu wake wa biashara anaitwa Ekti, chura. Kwa nje ni chura, kwa ndani ni mungu wa hera. Ndio maana ukienda Kutoka 12:29 wana wa Israeli walitoka na fedha.
Kwa sababu Mungu aliyekuwa ameshikilia fedha yao siku wanajiuza kanyukwa. Kwa huyu Mungu alipopigwa katika ulimwengu wa roho akaachilia hela. Na wewe leo piga Mungu anayeshikilia hela kwenye eneo lako la ardhi, kwenye eneo lako unakoishi, kwenye eneo lako unakofanyia biashara, mwambie umemeza mali, lazima uitapike. Ayubu 20:15, amemeza hela, amemeza mali. Kwa kuna watu ambao mnafanya kazi ambazo hamtapata kitu mpaka mwatapishi. Kwa ile miungu iliyokuwa inamiliki uchumi ikatapika. Kumbuka, wafanya biashara wafanye biashara angani, wanafanyia biashara kwenye ardhi. Kwa hiyo na huyu Mungu Ekti alikuwa anakaa kwenye ardhi. Zaka yote ya nchi itakatifu kwa Mungu. Kwa Biblia inasema kitabu cha Kutoka 8:16-19, akapigwa Mungu wa tatu anayekaa kwenye ardhi anaitwa Sebu. Kwa Sebu alikuwa ni mungu wa ardhi ya Misri. Huyu ndiye aliyekuwa mungu mkuu wa ardhi yote, anayetawala uoto wa asili. Kwa uwezi kuotesha chochote katika nchi ya Misri bila kujifungamanisha na mungu Sebu. Kwa Kutoka sura ya 8 akapigwa Sebu, yakawa mavumbi ya ardhi yakageuka. Kwa huyu Mungu alipopiga akawaachia walioshikiliwa kwenye ardhi kiroho, wana wa Israeli wanaachiwa. Ndio maana Mungu akasema nitaipiga Misri kwa mapigo 10. Pigo la 4 ambalo Mungu alilipiga Misri liko Kutoka 8 mstari wa 20 hadi wa 32. Kuna Mungu para anaitwa Mungu Sekhmet. Huyu alikuwa ni Mungu anayetawala ardhi ya Misri, eneo la wadudu. Ukitaka kuweka mzinga wa nyuki ili upate asali, lazima umuombe Mungu wa nyuki, anaitwa Sekhmet, Mungu wa wadudu. Nakumbuka wale inzi wa Misri wote. Kwa lile pigo la inzi, Mungu alikuwa anapiga nini? Mungu wa wadudu. Lakini pigo la 5 utalisoma Kutoka 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kuna Mungu wa ardhi ya Misri ambaye alikuwa anashughulika na masuala ya ufugaji, Bull worshiper. Kutoka 9:1-7. Huyu Mungu alikuwa anaitwa Apis. Kwa wale ambao mtabahatika kwenda India kwenye mji wao mkuu Delhi, mtamkuta huyu Mungu ng'ombe. Mbele ya maduka kuna mang'ombe mengi. Unakuta kila duka lina Mungu hapa, ng'ombe kabisa mla majani. Mimi nimekwenda Delhi, hawali nyama, anakula, wanakunywa maziwa, lakini lile dume la ng'ombe linaabudiwa kama Mungu na linakaa kwenye ardhi ya Asia yote, karibu Asia ile. Kwa kuna miungu ambayo ipo ya ng'ombe anaabudiwa, lakini kuna Mungu mwingine utamsoma Kutoka sura ya 9 ambaye Mungu alimpiga, anaitwa Typhon. Huyu alikuwa ni Mungu wa ulinzi anayekaa kwenye ardhi ya Misri. Walimuabudu yule ili azuie majanga. Kutoka sura ya 9 kuna Mungu anapigwa pale kwa kwenye ardhi. Kwa Mungu mwingine wa 7 aliyekaa kwenye ardhi ya Misri alikuwa anaitwa Shu, Sha, She, Shi, Sho, Shu. Huyu alikuwa ni Mungu anayekaa kwenye ardhi, anayetawala hali ya hewa, anayetawala hali ya hewa na unyevu unyevu. Kwa yale mapigo 10 yalikuwa yanashughulikia. Kutoka 9:13-35 utamuona huyo Mungu anapigwa. Sasa wewe unapoenda kulima, unapoenda kukaa sehemu, shughulika na miungu ya eneo inayoshughulika na mambo kadha wa kadha. Kwa uharibifu wa eneo wekwa kwenye eneo. Mungu akampiga Mungu mwingine wa ardhi ya Misri. Kutoka 12:12 nimewambia nitahukumu miungu ipi? Mungu wa 8 aliyehukumiwa kwenye ardhi ya Misri anaitwa Serapia. Hivyo hivyo Serapia. Kwa Serapia utamsoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 20. Huyu alikuwa ni Mungu anakaa kwenye ardhi ya Misri, ni Mungu wa ustawi. Mungu wa ustawi, uzima na uzazi. Farao alitamani watoto wote wa kiume wa Misri wa Israeli wauawe. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaolewa, watu wanataka wazae, watu wanataka wastawishwe, watu wanataka wawe na uzima, wanakwenda kwa limungu liko kwenye ardhi linaitwa Serapia, wanaliomba Serapia God. Lakini Mungu wa 9 ambaye Mungu alimhukumu na kumpiga kwenye ardhi ya Misri alikuwa anaitwa Ra, Ra, Re, Ri, Ro, Ru, Ra, Sun God. Huyu alikuwa ni Mungu anakaa kwenye ardhi, lakini ni Mungu anaye Tawala jua, God of sky, Kazoba kwetu anaitwa Kazoba, yupo. Kwa huyu Ra alikuwa ni mungu wa mwangaza. Kwa Bwana akalipiga jua, nchi ikawa na giza. Usiseme kuwa na giza. Mnakumbuka Yesu msalabani, tangu saa 6 mpaka saa 9 nchi ilikuwa na giza, alikuwa anapigwa Ra, Sun God. Huyu ndiye Mungu anayeabudiwa Jumapili kwa Waitaliano. Sun God aliabudiwa Sunday. Kwa ukienda kwenye kalenda kila siku hao watu wa mataifa walikuwa na Mungu wanamwabudu. Jumamosi alikuwa anaabudiwa Mungu anaitwa Satan. Ndio maana Biblia inasema jua la haki. Yesu ni jua la haki. Maana yaka anaposhuka kwenye eneo, yeye anabatilisha miungu ya jua, miungu ya mwezi. Unakuwa na Mungu aliye hai. Ukijua kumtumia Yesu kwenye eneo ataonekana. Unasema Yesu kamaliza msalabani. Kamaliza msalabani, anasema nakupa wewe mamlaka. Lolote utakalofungua litafunguliwa, lolote utakalofunga litafungwa, lolote utakalopiga litapigwa, lolote utakalong'oa litang'oka. Wewe unasema Bwana alishang'oa. Endelea kulala mwanangu, atakung'oa wewe. Mungu hajasema hayo maneno mnayomlisha. Biblia haisemi hivyo kabisa. Kwa Bwana akamwambia Musa, nenda kawatoe watu wangu. Zoezi la kuwatoa miaka 30. Utamuona Mungu Ra anapigwa, kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 29, akayugwa. Lakini ukienda Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 au mstari wa kwanza, Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 31, utamuona Mungu anapigwa. Mungu wa mwisho alikuwa anaitwa Bahari, Mungu Bahari. Huyu Mungu alikuwa anakaa kwenye ardhi, ndiye aliyekuwa anaketisha wafalme kwenye kiti ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kwa kila mzaliwa wa kwanza wa Wamisri, mtoto wa kiume alikuwa ni sadaka kwa Mungu Bahari. Kila mzaliwa wa kwanza wa wana wa kiume wa wana wa Misri alikuwa ni wa Mungu Bahari. Na kila mzaliwa wa kwanza wa dume la mnyama, ng'ombe, mbuzi, alikuwa ni wa Mungu Bahari. Kwa Bwana akaenda kupiga, akampiga mzaliwa wa kwanza wa Misri ndani ya huyu Mungu Bahari. Huyu Bahari alipopigwa practically, kwa sababu alikuwa anahusisha mtu. Siku ile alipopigwa, kila nyumba ya Misri iliye na mtoto wa kiume mzaliwa wa kwanza, siku ile alikufa. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 31. Alipigwa Mungu anaitwa Bahari. Implication yake, matokeo yake, kila familia walifiwa siku hiyo. Sasa niambie, huyu Mungu alipita nini kwenye ardhi? Akapitisha ufagio wa mauti, akapiga kinachowafanya wasife. Wengine wanakufa, wao hawafi. Kilipopigwa wakaanza kufa. Lakini nguvu iliyokuwa imewashikilia ilikuwa kwenye ardhi. Kwa Bwana anasema nitapita kwenye ardhi, kwa sababu ndiko wazaliwa wa kwanza wapo, wa binadamu na mnyama. Alipopigwa kila mtu akasema, ukisoma kitabu cha Kutoka 12, Farao mkuu wa nchi anapiga kelele, anasema tumeshakufa. Kwa usiku wa manane ule, kumbuka mwana kondoo wa Pasaka alichinjwa saa 12 jioni. Mungu akasema saa 8 usiku ninapita. Kwa yule mzaliwa wa kwanza wa Farao, naomba nikusomee pale, aliyekuwa anakaa kwenye kiti cha enzi, Kutoka 12:29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi, katika ardhi ya Misri, tangu wazaliwa wa kwanza wote katika ardhi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana asifiwe. Kwa Farao ili aketi kwenye kiti, lazima mwanaye aketi kwanza. Farao hiki ni kiti chake cha utawala, kiti cha mfalme. Kwa Farao alikuwa anajua ili aendelee kukubalika katika nchi, ili aendelee kutawala katika nchi, lazima mwanaye wa kwanza awe ndondocha, awe sadaka kwa mizimu. Kwa walipokuwa wanazaa watoto walikuwa wanawatoa sadaka.
Kwa ili mfalme akae kwenye kiti, anaanza kukaa mtoto katika ulimwengu wa roho, anaketishwa. Kwa Farao anayetawala anakuja kukaa juu yake. Kwa hiyo kiti kimebeba sadaka. Wewe unakaa kwenye kiti cha nani? Kimebeba nini? Kwa kama unataka kutawala ofisi, kiti cha nani? Unaweza ukaenda kwenye ofisi ukakaa, kumbe umekalia kiti cha mtu. Badala ya kuendelea ukajikuta unapukutishwa. Bahati mbaya wapendwa, ataingia pale na mbwembwe. Wenzako wameweka sadaka ya mtoto. Hiki ni kiti cha nchi, hatoi ng'ombe hapa, hatoi mbuzi, anatolewa mtoto. Kasome Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 48. Wale mnafahamu wa zamani, mnajua machifu wote wa makabila yote alikuwa anaingia madarakani lazima watoe sacrifice ya mtu. Siku amekufa chifu anazikwa na mtu aliye hai. Mnakumbuka? Machifu wa makabila yetu yote hawakufa peke yao. Siku anakufa anazikwa na mtu akiwa hai. Kwa Bwana akafanya vita, akapiga lile limungu ambalo lina dominate watu nchi nzima. Alipopigwa yule mtoto kule nyumbani kwa Farao akadondoka. Farao akanyanyuka rasmi, akaona kiti hakitoshi. Soma Biblia. Akaamka Farao kwa mara ya kwanza, akatoka ikulu, anamfuata Musa kule aliko. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani, jamani. Hebu turudi pale Kutoka 12 uone Farao alivyonyanyuka kwenye kiti. Hata ikawa usiku wa manane, mstari wa 30, Farao akaondoka usiku. Biblia inasema Farao akaondoka. Ukisoma kuanzia sura ya Kutoka sura ya 4 mpaka ya 11, Musa ndiye aliyekuwa anamfuata Farao ofisini kwenda kumwambia achia. Siku hii Farao alimfuata Musa. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika nchi, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akamwambia Musa na Aruni usiku, akasema, ondokeni jamani. Mambo ya Walawi 18:25, nchi ikawatapika. Kwa mapigo yote 9 Farao alikataa kuachia, lakini pigo la 10 Farao anawatapika. Anasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu nyinyi wana wa Israeli, nendeni zenu mkamtumikie Bwana Mungu wenu kama mlivyosema. Twaeni na kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nenda zenu, ila naomba mnibariki. Wamisri nao wakawahimiza watu kutoka katika nchi kwa haraka kwenye ardhi ile, maana walisema tumekwisha kufa sote. Bwana akawaambia, wana wa Israeli wakafanya kama neno la Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa Misri, hata wakawapa kila kitu walichotaka, nao wakawateka nyara wa Misri. Sema amina kwa Yesu. Kwa tunapoongelea ardhi, ulikozaliwa, ulikonunua, unakofanyia kazi, inabeba ilichobebeshwa. Lazima hilo neno lielewe. Mungu sio mjinga mpaka apige mapigo 10 kwenye ardhi. Unapoenda Dar es Salaam, ni ya nani? Anamiliki nani? Leo liangalia kanisa linamiliki nini? Leo angalia watu wa Mungu wanamiliki nini? Leo angalia familia yenu mnamiliki nini? Wewe ndio una nafuu. Zaka ya kwanza ni zaka ya nchi. Zaka ya pili ni zaka ya mbegu. Zaka ya tatu ni zaka ya mavuno. Zaka ya nchi inatolewa kutokana na thamani ya lile shamba ulionunua. Ukienda Yeremia 32, Bwana anamwambia Yeremia, nenda ukanunue shamba la mjomba wako anaitwa Hanameli, shamba lililoko Anathoth, umlipe fedha akupe lile shamba. Haki ya urithi ni yako na haki ya kukomboa ni yako. Kwa shamba analokwenda kununua ni la mjomba, shamba analokwenda kununua ni la baba, shamba analokwenda kununua ni la mama. Anaambiwa nenda kanunue, akumwambia apewe bure. Oh, mchungaji, mimi baba amenipa shamba. Kanunue shamba, acha kuchukua vitu vya bure. Haki ya urithi ni yako tunajua, na haki ya ukombozi ni yako. Usichukue haki moja ya kurithi ukadhau haki ya kukomboa. Yeremia 32 mstari wa 6, naanza kusoma. Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia, neno la Bwana limenijia. Tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu hili lililoko Anathoth, maana haki ya ukombozi ni yako, ununue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathoth katika ardhi ya Benjamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikanunua shamba ardhi ililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampa fedha yake shekeli 17 za fedha. Nami nikatia sahihi ile hati na kupiga muhuri, nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani. Nikaitwaa ile hati ya kununua na ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada, ila na ile nayo iliyokuwa wazi. Na ile hati ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Mesaya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu na mbele ya mashahidi wake waliotia sahihi hati ya kununua mbele ya Wayahudi wote walioketi uwanda wa walinzi. Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikasema, Bwana majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, twaa hati hizi, hati hii ya kununua, hati iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo, zipate kukaa siku nyingi. Maana Bwana majeshi asema hivi, asema Bwana majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba, nyumba na mashamba, nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii, sema Bwana. Amen. Kwa hapa Yeremia mtu wa Mungu, Bwana anamwambia akanunue nini? Shamba. Anamwambia kweli una haki ya kurithi, lakini kanunue. Kanunue shamba kwa sababu wewe una haki ya kurithi na una haki ya kukomboa. Akanunua shamba na akalikomboa shamba kwa kulitolea zakati, zaka sehemu ya 10. Kuna watu mnatakiwa muwe na mashamba lakini hamna mashamba. Kuna watu mnaishi kwenye mikoa hamna ardhi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, kuna haki mbili ukisoma pale. Kuna haki ya urithi na kuna haki ya ukombozi. Akamwaga damu yake, akatununua, maana akatukomboa ili tufanyike kuwa warithi wa Mungu wa baraka za Mungu. Tulipokuwa tumeuzwa akalipa damu yake. Lakini Yesu ili afanyike mkombozi hakujiuza, aliuzwa. Yuda Iskariote anatumika pale kumuuza. Kwa kuna watu ambao maisha yenu yameuzwa, ndoa zenu zimeuzwa, vyeo vyenu vimeuzwa, karama na vipawa vyenu vimeuzwa kutokana na asili zenu za kuzaliwa, kutokana na maeneo mnayoishi, kutokana na maeneo mnakokaa, amkuyatakatifuza yakawa najisi kwenu, yakawatapika. Kwa unapotoa zaka inasababisha ile miungu iliyokuwa na kimbelembele iliyokabidhiwa wewe ikulinde usitoke humu ndani inakutapika. Yeremia hapa alikuwa kwenye gereza amefungwa, lakini Mungu anamwambia pamoja na kifungo ulicho nacho kanunue shamba. Sijui kama unanielewa, soma vizuri. Alikuwa amefungwa pingu, neno la Bwana likamjia. Alikuwa amefungwa na mfalme Sedekia, kamtia gerezani. Akiwa gerezani huko huko, neno la Bwana likamjia la kununua shamba. Maana yake nini, mchungaji? Kuna watu leo hali zenu hujui kama utajenga nyumba wewe, hujui kesho yake itakuwaje. Katika hali hii ulionayo, ukipata pesa hii ndogo unayopata, nenda huko nje ya mji kanunue ardhi. Kuanzia hapo utamiliki maardhi mpaka utashangaa. Lakini bila kunyosha mkono ukanunua, hautamiliki. Mungu analipa gharama. Anawadai mbuzi waliyemchinja, anawadai damu walioimwaga Yusufu, akawarejeshea vyote baada ya miungu kuhukumiwa. Miungu inakaa wapi? Inakaa kwenye ardhi. Anasema nitahukumu, nitapita kwenye nchi ya Misri, land of Egypt nitapita. I will pass through to the land of Egypt. Anapita kwenye land Anapita kwenye ardhi, anapita kwenye ardhi kuhukumu miungu. Kutoka 12:12. Ndio hapo ambako Mungu alikotaka leo tuelewe. Sasa bahati mbaya tulionayo, watu wengi tunaowaombea hawataki kujifunza. Ukisoma kitabu nilichokiandika kinaitwa Misingi Ikiharibika Mwenye Yake Afanye Nini? Hii miungu nimeitaja. Hagai 1:6-10, mepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kwa bila kuipiga miungu ya eneo utapata taabu. Zaka ya ardhi lazima itolewe. Anasema zaka ya ardhi wataichukua Walawi, watazitoa zaka zote za ardhi yote ya mjini na vijijini. Kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 37. Aliwaagiza wachukue ardhi, wachukue zaka ya ardhi. Ndio andiko langu la mwisho, Nehemia 10:37. Biblia inasema, nasema tena uyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote za mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo nyumbani, hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu. Anasema na zaka za ardhi yetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitoa zaka za mijini mote mwa kulima kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hapa aliwaambia wachukue ardhi, zaka ya ardhi iletwe kwa makuhani. Kwa leo napoenda kuomba kwa ajili yako, inawezekana uko mkoani unaishi kwenye ardhi ya kurithi, inawezekana uko kijijini unaishi kwenye ardhi ya kurithi, inawezekana uko mjini umenunua ardhi mjini, inawezekana unalima umekodi ardhi ya watu, inawezekana unapanga nyumba unaishi kwenye ardhi ya watu unakopanga, inawezekana unafanya biashara unaishi kwenye ardhi ya watu unakofanyia biashara. Neno moja, Mkristo uliamini, mfumo wako wa kimungu wa kupata baraka ni tofauti na mfumo wa watu wa mataifa. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi lazima tulitaje jina la Bwana. Kwa wewe ukajifananisha na hao, utasaga rami, watakuvuna wakati wewe ulitakiwa uwavune. Kwa maandiko yanataka utumie kanuni ya kimungu. Tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uweza. Tunatumiaje uweza wetu ili kukamata maeneo? Kwa lazima uelewe kinachoweza kufanya wewe ufanikiwe, wewe uendelee mbele, ni kutoa zaka kwa thamani ya lile eneo unalopanga, lile eneo unalolima, lile eneo unalofugia. Zaka sio kodi, zaka ni kitu kinachotakasa. Sehemu ya 10 unaitoa kwa ajili ya kufanya sanctification, kwamba ili eneo naenda kufanya biashara, nataka nimiliki, naiteka miungu ya hela, naiteka miungu ya eneo, haitanimiliki bali mimi naimiliki. Kabla wengine hawajauza, mimi nitauza kwa jina lako. Kwa maombi ya namna hiyo ndiyo yanayoweza kusaidia. Uhitaji kubeba maji, uhitaji kubeba sukari, wala sabuni, wala vitambaa kwenda kuweka kwenye biashara, wala kuchukua hela si za mbegu. Hakuna kitu kama hicho. Tumepewa jina la Yesu, tulitumie kwa uhalali, tutakatifuze mifumo, tumwambie Mungu umetupa nasi tunamiliki kwa jina lako. Lakini ukikataa kufanya hivyo, ni kuonyesha Mungu sio mbabe, Mungu ni Mungu wa protocol. Kama ametumia miaka 30 kuitandika miungu ya Farao, na wewe tumia miaka ya kutosha. Hujapambana vita, hujamwaga damu. Kwa hiyo lakini kule kujilegeza kwamba unaingia kanisani, unapigwa uji, unaenda kulala, Biblia inasema wewe ni rungu langu, wewe ni rungu langu, kwa wewe nitapiga, wewe ni fimbo yangu, kwa wewe nitapiga, wewe ni chombo changu cha kupuria, kwa wewe nitapura. Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa mamlaka. Ndiyo maana ya wokovu. Wokovu sio usingizi. Wokovu maana yake umevishwa mamlaka ya kimungu kufanya mambo ya kimungu kwenye maeneo yenu. Sasa bahati mbaya wengi hawaelewi kwamba Yesu amewapa nini, Yesu amewatendea nini. Nguvu uliyo nayo ungeitumia, ungeliupindua ulimwengu. Wachawi wanajua, waganga wanajua, ndio maana wanakudhibiti usiyajue haya. Wao waendelee kutawala, waendelee kumiliki. Yusuf kuwa waziri mkuu haikubadilisha chochote kwa wana wa Israeli. Walishia kula mabumunda tu.
Yusufu alikwenda akala mapochopocho, waliobaki wote wakawa watumwa, wakafungwa minyororo. Sasa inasaidia nini? Wewe unaweza ukaishi maisha ya raha, lakini watoto wako wataishi maisha gani? Kama leo na mtoto na uoni mbele yake kuna nini, maana yake wewe ukiondoka ndo kwa heri. Leo mzazi anadondoka, leo anakufa sai, jioni watoto wanauza nyumba wanagawana. Wala kusema hii nyumba ni ya urithi, hapana, wanagawana hapo hapo. Kwa nini? Walikuwa wanafanya maombi muda mrefu baba au mama aondoke. Tumezaa watoto ambao hawawazi kesho yao ni ya namna gani. Kwa kwenye maombi mzee aondoke, na sio kwambia aondoke mtu. Kwa jina la Yesu aondoke mtu. Katafute vya kwako, aondoke mtu. Baba yako hafi, mama yako hafi, katafute vya kwako. Kwa hizi sara za kijinga, unakaa unawaza baba yako atakufa lini upate shamba. Mungu hajawahi kusema maneno ya kitoto hayo. Umeumbwa utawale, umeumbwa umiliki. Acha kusali sala za marehemu. Mungu ni mwema, wazazi hawafi bwana. Tena kadri unavyomwombea mabaya ndio anaendelea. Shangaa anagonga 80 na bado anatembea. 90 anatembea. Mimi na bibi yangu sasa hivi ana miaka 99. Bibi mzaa baba ana miaka 99. Wiki mbili zijazo naenda kumfanyia birthday pale. 99 akagonga. Na anatembea. Juzi nienda akanisindikiza. 99. Sasa kama unamwombea afu uchukue shamba lake, endelea kuomba. Atagonga 120. Na wewe kwa sababu ya tabia mbaya unakufa mapema tu kabla bibi hajafa au umeshaondoka. Waza kuwa na mali yako. Kijana, waza kuwa na mali yako. Binti, waza kuwa na mali yako. Kanunue shamba, kanunue ardhi. Usikae Dar es Salaam hapa, miaka inakwenda una eneo. No, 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 usifanye hivyo. Kama unaona gharama ni kubwa, nenda nje ya mji, kanunue shamba, chukua hati ya kijiji, ili na wewe uwe sehemu ya watu wanaomiliki ndani ya taifa hili. Huwezi kumiliki ndani ya taifa kama huna ardhi. Kama hauna ardhi ya kwako, wewe ni mgeni katika nchi ya Tanzania, ni mgeni japo raia. Kwa sababu ardhi yangu na ardhi ya yule zinaunganisha, ndio tunatengeneza kitu kinaitwa Tanzania. Yako iko wapi ardhi yako? Kwa kila mtu awe na ardhi, hata kama ni ndogo, nunua. Kwa haya nayafundisha, sifundishi mgonjwa ambaye anataka pepo litoke halafu akalale. No, tunataka watu ambao tunataka tutoke hapa. Miungu ilipigwa na leo tutapiga miungu iliyoleta uharibifu. Simama kwa miguu yako. Naombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Anza ukataa sasa, tunapiga miungu katika damu ya Yesu. Ardhi iliyowekwa, ardhi iliyokamatwa, watu hawa Baba walionewa Bwana, wamewekewa uharibifu, nami naiondoa. Kataa roho ya uharibifu iliyowekwa na miungu. Deberabakota rabasaka rabako rombo toko sakaba rabakataka sakaraba onda rabakanda raba. Anza kuomba, kataa kilichokufunga unakijua, wamekufungia uharibifu. Ondorobo sakaraba ondaraba sandaraba ondaraba kandaraba. Anza kukataa sasa. Baba, napiga pepo waliowekwa kwenye eneo, kila uharibifu unaondoka, kila magonjwa yanaondoka, kila uharibifu unaondoka. Anza kukataa, napiga uharibifu wao, napiga uganga wao. Anza kukataa sasa. Tunapindua meza yao, tunapindua mahali pao, hapata kuwepo tena, hapata kuwepo tena, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho ya uharibifu leo hii inaondoka, leo hii inaondoka, leo hii inaondoka. Omba kwa imani, kataa uharibifu wao, kataa uharibifu wao, kataa uharibifu wao. Kila roho ya uharibifu leo hii inaondoka. Waliharibu maisha yako, anza kukataa sasa, anza kukataa sasa. Napiga mihongo, wamekutupia magonjwa, wamekutupia uharibifu, uharibifu wao unaondoka kwa damu ya mwana kondoo. Omba, kataa, kataa hayo magonjwa kutana nayo pale kazini kwako, waliokutana nayo pale kijijini kwako, walikupa ardhi, walikupa urithi, walikupa mateso, anza kuyakataa. Orabasakaba ondarabakaba orabasakaba, toka pepo, achia. Oramasakaraba. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.